Kuna baadhi ya wanamama wameacha jukumu lao la kulea watoto, wamekuwa wanawafuga watoto, na hii itakuja kuwa hatari sana siku za mbele ama miaka ya huko mbeleni. Sasa utakuta kuna mama ametafuta binti wa kazi, na anapomleta nyumbani anakuwa anafanya kazi zote, na watoto wake wanapotaka kugusa kazi anawakataza, anasema msiguse kazi. Kwa hiyo huyu binti anafanya kazi zote, na yeye anadhani kwamba anamkomoa ama analipa hela yake kiuhalali, lakini kiuhalisia kabisa hapo unaharibu watoto wako mwenyewe. Unasababisha huyu mfanyakazi awe vizuri na mtoto wako awe vibaya. Mtoto imefika wakati mtoto ameambiwa jukumu la kusoma tu, sio kufanya kazi. Lakini mama ambaye anajitambua, mama ambaye anajielewa, ni lazima tu atawahimiza watoto wake na wenyewe wafanye kazi, kwa sababu hawa watoto ambao unawalea hawatakaa kwako daima. Kuna kipindi ambacho na wao wataenda kwenda kuishi maisha yao. Ndio maana ukija ukiangalia ndoa nyingi sana ambazo zinavunjika ni za watoto waliokuwa wanafugwa, sio wale waliokuwa wanalelewa. Lakini wamama wamekuwa wanawafuga watoto wao alafu wanawalea wafanyakazi. Kwa hiyo matokeo yake wafanyakazi wakiingia kwenye ndoa wanadumu katika ndoa, lakini watoto wenye nyumba wakiingia kwenye ndoa wanarudi nyumbani. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawa watoto hawajui majukumu yao ambayo wanapaswa kuyafanya katika maisha yao. Kwa hiyo kitu ambacho unastahili wewe mama ambaye una watoto wako, mfanyakazi afanye kazi asaidie, lakini na watoto wako pia hakikisha na wenyewe wanafanya kazi. Haijalishi unasoma shule gani, haijalishi unafanya kitu gani, hata kama kusoma kuna maisha baada ya kusoma. Huyu mtu anaweza kaenda kaolewa na mtu, huyo mtu hana uwezo wa kulipa mfanyakazi, itakuwaje? Ndio maana inafika wakati wa baba wenye nyumba wanawapenda wafanyakazi, kwa sababu hao wafanyakazi wamekuwa na busara sana. Na inafika wakati huyu baba mwenye nyumba hatamani huyu mwanamke atoke, anatamani abaki hapo siku zote, kwa sababu ni mtu ambaye ana msaada mkubwa sana nyumbani kuliko mama mwenye nyumba. Kila siku itwapo leo mfanyakazi hajaja kwako kufanya kazi, na ukija ukiangalia mshahara ambao unamlipa ni mshahara mdogo sana. Huo mshahara wako usiwe ndio kipigio ama usiwe ndio cha kumnyanyasia. Kitu ambacho unastahili na kukifanya wewe unaporudi nyumbani, hakikisha na wewe unasaidia kazi, unafanya kazi ili uendelee kujijenga vizuri, ili uendelee kujijenga vizuri, hata mfanyakazi ajisikie raha. Watoto wako hakikisha unawahimiza kazi ili waje kuwa msaada baadaye, wasije kuwa mzigo baadaye. Niseme kuwa asante sana kwa kutazama video hii na Mungu akubariki.